WAY TV, sisi ni njia.
Funga magoli 5 liko pale pale. Hata wangemfunga Mamelodi Sundowns, wangemfunga National Al, wangeifunga Real Madrid, ila Yanga tumeshawafunga 5. Kuwafunga watu wengine haiwi sababu. Mbaazi kosa maua usingizia jua. Waje kwanza April, kama wana hiyo nguvu ya kulipa kisasi walipe, ila sio kwa hao watoto Jwaneng. Jwaneng ni timu ya kawaida sana. Jwaneng ni timu ya kawaida sana. Ukichukua Sierra Belouizdad ukachukua na Jwaneng, utakuja kugundua Jwaneng ni timu ya mbali kabisa, ni timu ya kawaida kabisa. Kwa nadhani Simba kwa quality yao wamedeserve kushinda magoli 6 kwenye hii timu ya Jwaneng. Lakini timu kama Sierra Belouizdad, timu kama Young Africans, timu kama Al Ahly, timu kama Mamelodi Sundowns, sidhani kama anaweza akapigwa kipigo kama alichopigwa Jwaneng. Kingine pia nadhani kauli za kocha wao jana kwenye press conference zimewaingia kwenye miili ya wachezaji wa Simba na akili. Wachezaji wame turn up kuanzia wanaingia tu kwenye picha, wanakuonyesha kwamba kuna kitu wanakitaka. Na jana nilisema zile zilikuwa sio kauli za kifootball kabisa. Yaani kocha huwezi ukaenda kwenye press kwenye mechi kubwa, mechi ambayo unahitaji alama 3 uweze kuqualify kwenda katika hatua ya quarter final CAF Champions League.
Alizosema kocha.
Unakuja unasema ninavyoiangalia Simba karibu nusu ya timu yao haitakuwa sehemu ya timu yao msimu unaokuja. Unaulizwa kwa nini? Unasema kwa sababu wachezaji wengi ni wazee. Njoo kwenye press tuambie hali ya kikosi chako, hali ya wachezaji wako kuelekea mchezo unaokuja ambao unacheza ugenini. Kwa nadhani kauli zake hazikuwa nzuri na zimesababisha azibiwe magoli 6 na pengine angeweza kuwa 6, 7, 8 mpaka 9 kwa sababu Chama amekosa mangapi? Imekula Besela karibu shuti mawili.
Mbili.
Kuna mtu kama Ngoma, kuna kichwa cha kwanza alikipiga kipa akatokea. Mohamed Hussein kuna moja alikuwa ameikevu ilikuwa inaenda kama sio goalkeeper kujituma, kuruka kwenda kuupunch mpira ukatoka nje ukawa kona. Kwa nadhani zile kauli za kocha wao zimewaathiri wachezaji. Nadhani kocha amewaingiza wachezaji wake kwenye mfumo. Nilijua tu kabisa kauli zile wachezaji wa Simba wakifikishiwa itakuwa ni kiama. Kwa hiyo nilikuwa nakuja naangalia je, wata against vipi. Kwa hiyo nadhani kocha amewaingiza wachezaji wake kwenye mtego ambao ilikuwa ni ngumu kukwepeka. Na katika football ukifungwa goli dakika za mapema, dakika 15 za mwanzo, mtu anayejua mpira, kocha anayejielewa, haiwezi akaruhusu timu yake ika concede goal kwa sababu wanakutoa mchezoni, plans zote zinapotea. Kwa nadhani kuruhusu la kwanza na la pili ndani ya zile dakika ilikuwa tu lazima wangekufa 6 mpaka 7 mpaka 8. Kwa nadhani approach
Kwa hiyo haijakushtua wewe kufunga 6 Simba leo?
haijanishtua. Washashinda dhidi ya Horoya magoli 7, washashinda 6 juzi dhidi ya watoto wa TRA wale wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nadhani goli 6 zilikuwa ni lazima kutokana kwanza na kauli za kocha wao, mchezaji mmoja mmoja, ubora wao kuanzia langoni mpaka kwenye forward. Ukikompare Simba na Jwaneng ni mbali. Historia tu ya Simba na Jwaneng ndio kwanza anaitafuta hatua ya makundi, sasa hizi amecheza kwa mara ya pili. Kwa nadhani Simba ilikuwa ni heavyweight, Jwaneng alikuwa ni underdog.
Kama umesikia bwana mchezo ulivyomalizika.
Naomba nile barafu yangu kwanza.
Hey. Kama ulivyosikia mchezo ulivyomalizika tu bwana, watu wakatoka, msimkompee Chama na Pacome, msimfananishe Chama na vitu vingine. Wewe ni shabiki wa Yanga, Pacome ni mchezaji wa timu yako, Chama ni mchezaji wa Simba. Kwenye kauli hii unazungumzaje?
Hii discussion ndo miongoni mwa discussion ambazo tulikuwa tunazihitaji. Na naweza nikasema hizi discussion Pacome amewin. Kwa sababu gani? Mechi za Yanga zilikuwa zikiisha, Pacome akifanya ubora mkubwa, anaanza kusema Pacome ni bora kuliko Chama. Lakini Chama alikuwa akifanya ubora haimwi. Lakini sasa hizi mashabiki wa Simba anapofanya kitu Chama, akili zao zinakuja zinachuni Pacome. Kwa hiyo nadhani Pacome ataendelea kuimbwa asipofanya vizuri, akifanya vizuri. Kwa sababu gani? Mashabiki wa Simba washamweka kwenye kichwa chao kwamba ni mtu ambaye anakompewa na Chama. Kwa hiyo nadhani kila mechi ambayo atakuwa anafanya Chama vizuri, watakuja na neno Pacome. Kwa hiyo kibiashara Pacome anaendelea kukua na jina lake lafahamika. Lakini kuja kwenye football kawaida, kwenye real sense, Chama na muda mrefu sana Tanzania. Chama amekaa na Simba muda mrefu sana. Tofauti na